Ulikumbuka kunywa mai leo? Ulikunya mai yapataye au ulichunga ukwe na kiu juu ukunye mai? Na kaa ulikunya mai, ulikunya litre yote ukaipiga tu kleru ukaimaliza, au ulienda ukakunya mai polepole polepole ti ikaisha? Eske unayua quantité ya mai yenye unapashwa kunywa kusiku? Karibu kuCHAKULA SAFI PLUS. Kama hauya jiabonner, ponda kus'abonner, uponde na kuj'aime. Mie ni nutritionniste Nione Kibin.
Hey!
Batu ba mingi wanajulizaka njia ya mzuri ya kukunywa mai ni njia ya ye. Bo, leo tutaona njia saba za kukunya mai mfaso ya bien. Kukunya mai mzuri ni kuenda uko na kunya mai yako polepole polepole, na ni mzuri sana kukuwa uko na chupa yako kile ya chupa yako kunyumba au kukazi au kumasomo, unakuwa na chupa yako soit ya 2 litres selon bilo byako juu tunaenda tukafuatana na bilo. Bo, sa uko na ile chupa yako unaenda kwa kunyako polepole, après 15 minutes unaenda uko na kunya yako pale, unakuwaka uko napatia mwili mai mwakati ye iko inastahili na mai inapasha ingia mumacellules zote za mumwili. Isikuwe saa bale wanasemaka no, washa tuambia kukuwa na kunya 2 litres par jour, analamuka ile busubuhi déjà anapiga klero chupa yote, anamaliza, nasema no, nimemaliza sasa niuzenda mkazi. Me ila iko njia ya mzuri juu mwili inakuwaka imepokea mai ya mingi kushinda yenye iko na lazima nayo. Kisha sa inapokea ile mai déjà sio kuna bijona kako unamaliza unakuwa naenda ku toilette kukoyola kila saa kila saa, unaenda ku toilette tima yote inaisha, le 2 litres yote inaisha. Alors ni mzuri sa unakuwa na kunya mai polepole munjia ya bien polepole, après 15 minutes unakunya, après 15 minutes unakunya ti utamaliza kile yako ya mai. Bo, kama wewe jabonner, ponda kus'abonner juu yengine video yenye tutafanyaka. Eske excès ya mai, kukua kwa mingi kwa mai inaweza causer nini, inaweza leta nini, na kukosa mai mumwili inaweza leta nini? Cha pili chenye unapashwa yua kuhusu mai ni kukunya mai na iko mu température ye iko normale. Température iko normale ni 20 degrés Celsius à 25 degrés Celsius, kwenye mai haiko ya moto na haiko ya baridi. Juu ile mai inaenda nasaidia ku digestion, saa kudigérer bisikuwe un peu difficile. Bon, ndio kuko watu wanasemaka mie après kukunya mai mi najisikiaka tumbo inavimba au mi nasikia mwili yangu haiko bien. Bale bavile banapashwa kunya mai ye iko moto kadogo au l'eau tiède ye iko katikati ya 30 à 40 degrés Celsius maku 35 degrés Celsius. Ile mai inasaidiaka na se inafika matumbutumbu mu estomac, inasaidia sana juu estomac isigombane na kushusha température ya nje au ya ile mai na ya mutumbu ibitie ku kwa alma moya. Bo, watu asa bakunye mai ile mai ya baridi bo ni mzuri sana wakuwa inakunya mai ya moto juu inasaidiaka ku mumwili sa digestion inakuwa bien, maake mai iko moto kadogo, l'eau tiède. Cha tatu chenye unapashwa yua ni kuanza siku yako na uko na kunya mai. Unaweza niuliza juu nini kuanza siku yangu na niko na kunya mai? Ni juu unakuwaka umefanya saha za mingi na unalala, na kama kawaida watu ba mingi ava balale habanze kunya mai. Alors c'est mieux ukishalamuka Utwale kopo mbili za mai za moyenne 500 ml, maana kopo mbili unazikunya mwile busubuhi juu pale unakwaka sagisi umesukula sahani. Donc avant utwale petit déjeuner, unaanza kunywa zile kopo za mai, itakuwa vinakusaidia na vinasaidiaka jusque na constipation, kukuwa na mbatwe, na aussi vinasaidia tena ku digestion na siku yako inaenda mzuri. Cha ine, ni mzuri kukunya mai katikati ya siku, na inakuwa mubaya kukunya mai sa unatafuta kula au unakuwa kula au kukunya mai na unamaliza kula. Problème iko wapi pale? Problème ni juu sa unakunya mai na unatafuta kula, binatumaka sa uko nakula unasikia estomac inayala, na aussi sa ya digestion inakuwa un peu difficile comme ça, inakuwa ngumu sana kumemenywa kwa chakula, na ni mubaya après juu sa unamaliza kula déjà unakunya mai mutumbo mu estomac munakuwa kama maacide zinasaidia kutransformer chakula. Alors ukisha kunya ile mai déjà inaenda ina neutraliser ile maacide ingenani ile chakula, kisha unakutana mutumbo vinakuwa ngumu, unaanza sikia tumbo kwa kuluma, make unajisikia mal à l'aise, hautajisikia tu bien sana juu ile mai inaenda inaharibisha ile maacide mtumbo yenye inge transformer ile chakula. Inaweza kuwa mzuri kukunywa mai avant ya kukula, avant ukule au moins 2 heures, unahesabia au moins 2 heures njo unakunya mai, kisha unachunga ile 2 heures au 1 heure, kisha njo unakuya unakula. Na après ukishamaliza kula umu unakula après 30 minutes au 1 heure, pale inaweza kuwa mzuri sana. Cha tano ni juu sa unasikia uko na kiu ya mai, ile ni information yenye mwili inakwaka imekupa ya mwisho, na haiko bien mwili yo peke kukumbushe ke uko na kiu, mais we peke unaweza jikumbusha ukunye mai. Mwili kisha kuko watu wenye unaonaka wanasikia kiu, unasikia shingo ishakauka, kinywa zishakauka juu kiu inaenda fika pale kote, na ulikuwa wapi? Mwili tio peke inaanza kukumbusha nishakuwa déshydraté na hitaji mai. Ile haiko mzuri, ukuwe na kunyia mai kwa wakati sagisi nilikuambia. Na tena unaweza onea mu mikoyo yako kama uko na mikoyo ye iko jaune sana, iko jaune na iko sana kabisa, unaona na iko jaune sana, ile inakuwa inamaanisha ke mumwili yako hamuna mai, uko na lazima ya mai. Na tena kuna kia ingine ya jaune mais iko jaune sana, mais jaune tu ni jaune ile tena nayo tu inakuwaka inaonesha ke mwili yako iko na lazima ya mai. Na mikoyo ingine nakuwa iko na kajaune kadogo, ile inakuwa inaonyesha ke uko ku normal. Na tena kuko mikoyo inayo inakuyaka tu inafanana mai mai, ikisha kuwa inafanana mai mai, donc inakuwa vinasema ke ulikunya mai ya mingi kupita yenye ungestahili kukunywa. Cha sita chenye unapashwa yua kuhusu mai, kinaona bale batu wenye wanasemaka no, mie sikunyake mai, mie nakunyaka mai sa kiu inataniua mimi mai ebwana nasiwazake ta na kadogo. Bale naweza bashauria kuuza chupa ya mai huku kwetu chupa 1 litre, 2 litre selon bilo vyako, tunaendea kubilo juu mtu mwiko na bilo vya mingi apashwe kunya mai sa mtu mwiko na bilo vya kidogo. Mtu mwiko na bilo vya mingi njo mwenye anapashwa kunya mai ya mingi juu atoshe saidie kutosha microbe mutumbo. Alors unashikazi unauza chupa yako juu chupa ni au fait ni kitu chenye unaweza tembea na munjia. Chupa ya mai habata kucheka, haiko ile makarigazoki yenu asutenda bakucheke asuko mulevi. Mai ni kitu cha ba responsable kuno kuna kichupa cha Rwenzori c'est bien. Kisha unatwala chupa yako unakuwa na kunya, unajikaza avant 12 heures ukosha kunya 1 litre ya mai.
Na après ukuwe ushakunya ile 2 litres isha enea, ni mzuri sana. Cha saba ni quantité ya mai yenye unapashwa kunywa. Ni mzuri kukunya 2 litres par jour. Unakunya ile 2 litres yako, unakuwa sema no, nilimaliza cure yangu 2 litres, na uko nakunya polepole polepole sagisi nilikuambia. Bo mai yenye unapashwa kunya ni mai yenye iko filtré, mai ya bien yenye uko sûr haiwezi kucauser magonjwa. Juu huko mtu anaweza kuambia 2 litres, unaenda unatola vile mai microbes zinajalia mula, so uko apende ueneze kiasi cha mai chenye unahitajika kukunya, kumbe tena uko naji kunya uko akunya microbe. Alors c'est bien kukunya mai iko filtré, l'eau minérale, chu l'eau minérale mnakuwa mko ma minéraux, muko chlore, magnésium na calcium na mamoyens aussi zinapishana. Kama hauna moyen, unaweza we peke jipigia mai, unatola mai, twale mai yenye inakawa sana, unakamata unaipiga, kisha unakuwa jikunyia yako polepole na binakuwa bien. Na tena kwa batu wenye bakunyake mai, batu wenye bakunyake mai banapenda comparer kiu na njala. Unasikia unataka kula, kumbe uko nasikia kiu mais hautabiyu. Alors ni bien sana kukuwa na kunya mai juu mai ni maisha, l'eau c'est la vie.